Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na tunaendelea kujifunza katika lesoni yetu ya robo ya kwanza ya mwaka 2024. Ikiwa bado hujapata nakala yako, waweza kupata nakala yako ya mwongozo wa kujifunza Biblia katika maduka ya ABC ambayo yanapatikana nchini kote Tanzania, au waweza kumwona mwinjilisti aliyeko karibu nawe. Kama hiyo haitoshi, waweza kufanya mawasiliano yako moja kwa moja kwa nyumba ya uchapishaji ya Ufunuo Publishing House iliyoko Morogoro, Tanzania. Leo tunaenda kuliangazia somo la pili ambalo ni somo la Januari 6 hadi 12 ya mwaka huu wa 2024. Na mada ya somo la pili inasema, tufundishe sisi kusali. Leo tutajifunza katika Sabato mchana. Mwandishi anatuelekeza katika kitabu cha Zaburi sura ya 105 na ile aya 5, Wakolosai sura ya 3 aya 16, Yakobo sura ya 5 ile aya ya 13, Zaburi sura ya 44, Zaburi 22, Zaburi 13 na mwisho kabisa katika Zaburi sura ya 60 na ile aya ya kwanza hadi ya 5. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 11 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali, kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Mada ya somo la pili inasema, tufundishe sisi kusali. Mwandishi anaendelea kusema akiandika, imani kwamba sala ya papo hapo tu, isiyojifunzwa, isiyofanyiwa mazoezi, ndiyo sala ya kweli inaonekana kuenea miongoni mwa baadhi ya Wakristo. Hata hivyo, wanafunzi wa Yesu walinufaika sana walipomwomba Yesu awafundishe kusali. Mungu aliweka kitabu cha sala, Zaburi, katikati ya Biblia, si kutuonesha tu jinsi watu wa Mungu wa nyakati za kale walivyoomba, lakini pia kutufundisha jinsi tunavyoweza kuomba leo. Tangu zama za kale, Zaburi zimeelekeza maombi ya watu wa Mungu, yakiwemo maombi ya Yesu, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 aya 7 na ile aya 9, Nehemia sura ya 12 aya 8, Mathayo Mtakatifu sura 27 aya 46 na Waefeso sura ya 5 aya 19. Juma hili tutaangalia jukumu au nafasi ya Zaburi katika kuwasaidia watu wa Mungu kupita katika safari yao ya maisha na kukua katika uhusiano na Mungu. Tunapaswa kukumbuka kwamba Zaburi ni maombi na kwa hiyo ni za thamani sana, si tu kwa sababu ya umaizi wake wa kiteolojia, bali pia kwa njia ambazo zinaweza kuboresha na kubadilisha maombi yetu binafsi na ya jumuiya. Kuomba kupitia Zaburi kumewasaidia waumini wengi kuanzisha na kudumisha maisha ya maombi ya kila siku na toshelevu. Juma hili tutaendelea kuzitazama Zaburi, hasa katika muktadha wa nyakati ambazo mambo hayaendi vizuri kwetu. Mwandishi anasema jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Januari 13. Jumapili somo litasema kuendeleza matumizi ya Zaburi katika maombi. Jumatatu kutumaini katika nyakati za taabu. Jumanne Zaburi ya kufa moyo. Jumatano toka kufa moyo hadi tumaini. Alhamisi uturudishe tena. Katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hilo ni somo la pili la robo hii ya kwanza mwaka 2024. Somo linasema tufundishe sisi kusali. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kile ambacho tulikusudia kujifunza katika sehemu ya Sabato mchana. Usipange kukosa kufuatilia mfululizo wa masomo haya kila siku. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana wetu idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.